Kwa majina naitwa Ringo, ni bodaboda maeneo ya Slum Garage pale. Hii gari ilikuwa inatoka Dar es Salaam inaelekea Moshi. Sasa yani ilikuwa inakatiza hapa maeneo ya Majengo Polisi, kuna bodaboda akawa amefuatikia kushoto. Sasa kufuatikia kushoto na gari nayo ikana ingia kule kule inapotaka kwenda bodaboda. Bodaboda akawa yuko nayo yuko spidi, akataka wae gari akashindwa kuwahi ile gari, ndo akaenda akalipush ile gari, akampusha bili yake naye akaingia kwenye gari. Bodaboda kuona hajaanguka wala nini, akakimbia, abiria yake akaingia chini ya uvungu wa gari. Ndo kama hivyo, abiria amekufa. Abiria ni wa kiume, ila sema kwa sura bado hatujamjua kwa sababu kichwa chake hakijulikani sasa, ni haionekani tena sura wala ni kichwa hana kiujumla. Madereva kwa shauri wao wasiwe spidi, wasiwe wanaofatikia kushoto, wao wanaangalia, wawe makini kwa ujumla.
Naitwa Samuel John Gunda, natokea Kiboriloni. Mimi tu niliona tu ni jamaa mtu ameingia chini ya gari, sielewi ilikuwaje, lakini gari likunja na basi ikakunja naye. Lakini ilivyokunja naye ilimgusa yule bodaboda. Na baadaye yule abiria aliruka. Alivuruka gari ikamvuta akaingia chini ya gari. Kuna watu ambao baadhi ambao wamemjua. Wamekuja wamemcheki tu, wanajua nguo alizovaa, wanajua ni fulani, ambao ni marafiki zake. Yule hajajulikana. Kwa hiyo aliondoka sasa ile, baadaye akakimbia zake. Samana msala kesi. Cha kwanza kwa ushauri wangu, watu wa mabasi wanaendesha gari vibaya sana. Hata kama usiku, na kupigia ni moja usipopisha na kuua. Nchi wao serikali iangalie kwa hapo kwa upande wa madereva magari. Na cha pili bodaboda tukao tu makini.